Ndoa ya Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer ya tikisa jiji, ya breakdown headline zote kwa social network na kuwa gumzo kila kona. Hakika watu wazito na wakubwa hawana mambo madogo. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mseto Media. Mimi ni Princess Kiuli. Ni kuombe utumie dakika zako chache kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwanza tuanzie hapa. Je, ndoa ni nini? Ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanamume, kuungana na kuishi pamoja kama mume na mke muda wote wa maisha yao. Sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 9 inasema: 1. Wanandoa wawe wamekubaliana pasipo kulazimishwa na mtu. Pili, ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Na tatu, ni ndoa ya kudumu maishani. Mpango na utaratibu wa Mungu kwa wanandoa umewekwa wazi katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo 2:18. Na hapa tunaona kuna swala la mamlaka katika ndoa kwamba mke ni msaidizi. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanzo 2:24. Mtazamaji wangu, ukifuatilia hayo pamoja na maandiko hayo, utaelewa ndoa ni jambo la heri, ndoa ni baraka, ndoa ni hatua kubwa na muhimu kwenye maisha. Hongera sana Mtume Boniface Mwamposa. Ili kuonyesha uzito wa hili, tukienda kwenye Mathayo 19:3 hadi 6 inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hakika ndoa ni jambo la baraka. Wapo wanaojiuliza kwa nini anaongelewa Mwamposa wakati ndoa na familia ni mambo binafsi ya mtu. Jibu ni kwamba ndiyo, ndoa na familia ni mambo binafsi, lakini mtu anapokuwa mashuhuri, maarufu, kiongozi wa kanisa na mtume anayeongoza kondoo wengi, basi sio vibaya watu wamuongeleapo, kwani kuongelewa hakuzuiliki. Huko nyuma wengi walikuwa wakijadili juu ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa kuwa tu na mtoto au watoto bila mke, huku wengine wakimuongelea na kuonyesha wasiwasi wakisema, inakuwaje mtume anaongoza watu wakapate ndoa na kuwa na familia, lakini yeye hana ndoa wala mke? Kumbe walisahau neno linalosema kila jambo na wakati wake. Na sasa hatimaye wakati wa Mwamposa kuoa ukafika, na sasa ana mke halali na familia. Taarifa iliyothibitika ni kwamba Mtume Boniface Mwamposa ameoa na sasa ana mke na tayari Mwenyezi Mungu amewabariki mtoto wa kike waliompa jina Esther. Kuoa kwa Mwamposa na kumpata mtoto Esther kulithibitishwa na yeye mwenyewe Januari 3, 2025 alipokuwa kwenye tafrija ya familia kwenye garden ya hoteli yake anayoimiliki mwenyewe ya kisasa kabisa iliyopo kule Mbalizi Mbeya, kando ya bonde la Ifisi, inayojulikana kwa jina la G7 Wonders Hotel au maarufu zaidi kama hoteli ya Mwamposa. Mwamposa alipomaliza kufanya maombi kwenye tafrija hiyo ya familia, wakati anasema neno kwa ndugu zake, aliwaambia pia, nipende kuwatambulisha familia yangu kwa wale ndugu ambao hawakupata nafasi ya kuwafahamu. Akamtambulisha mtoto wake wa kwanza wa kike Angel, ambaye huyu alimpataga na mke wake wa zamani kabla hawajaachana huko zamani. Kisha akamtambulisha mke wake halali wa sasa pamoja na mtoto aliyejaliwa Esther, kama unavyowaona kwenye video.
Kwamba pamoja na mtoto wangu na mtoto wangu Angel. Yuko wapi Angel? Angel anafahamika, lakini ana mdogo wake sasa.
Mke wa Mwamposa, Mrs. Mwamposa, aliamka alipokuwa amekaa na kumfuata mumewe mbele pamoja na mtoto, kisha kusalimia ndugu jamaa na marafiki.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hii. Mungu ametupatia mtoto tayari, anaitwa Esther. Amen. Haya, angalia kule usalimie. Amen. Basi tunashukuru Mungu. Wengine mlikuwa hamjamuona mke wangu, lakini wengine walimuona kwa sababu tulikuja, lakini leo tumekuja kwa sherehe. Ni baraka, kila mmoja amfahamu. Mungu awabariki sana.
Tukumbuke tafrija hii ilikuwa ni ya kifamilia.
Sasa kwa kufuatilia kwa undani, imejulikana kuwa Mtume Mwamposa alifunga ndoa na mke wake huyo aliyemtambulisha. Ndoa ya hadhi ya kipekee, ya kiheshima, isiyo na mambo mengi, iliyohudhuriwa na wachache maalum na muhimu tu. Yaani za sirini zinasema haikuwa ndoa iliyotangazwa tangazwa ya kadi za michango, matarumbeta wala mamiziki, bali ndoa fulani ya watu wachache maalum, zile ndoa za gospel, blues, live band na saxophones. Hakika hizi ni ndoa za nyota tano zinaitwaga. Sasa wengi walikuwa hawajajua juu ya Mtume Mwamposa kuwa tayari ana mke halali na wameshajaliwa mtoto mpaka ile siku aliyothibitisha yeye mwenyewe kwenye tafrija ya familia. Na baada tu ya kumtambulisha mke na mtoto, basi mitandao yote ya kijamii, vyombo vya habari, peji za udaku, blogs na magazeti, habari ilikuwa Mwamposa kumtambulisha mke. Hakika jambo lao lilishika nchi, mitandao na hasa jiji la Dar es Salaam. Sisi tunatoa pongezi za dhati kwa Mtume Mwamposa kuingia ndani ya familia na kujaliwa mtoto. Na wewe msikilizaji wetu unaweza acha pongezi ama neno lako lolote hapa chini juu ya kuoa kwa Mtume Mwamposa ama neno zuri la baraka kwa familia yake mpya hii. Kwa wale mliokuwa hamjui kama Mtume ana mke, sasa nimewajuza rasmi, Mtume ana mke halali na mtoto. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media. Ili kuzidi kuwa mwanafamilia wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Mseto Media.